Katika mradi huu ambao tunatambulishwa leo, unatoa huduma katika mikoa mitano, utafanya huduma katika mikoa mitano. Katika mikoa 25 sisi tumekuwa miongoni mwa mikoa mitano iliyobahatika kuingia kwenye mradi huu. Mikoa ya mingine ambayo inaambatana na Dodoma ni mkoa wa Lindi, mkoa wa Kagera, mkoa wa Manyara na Morogoro. Kwa hiyo na sisi Dodoma tukaingia. Bahati iliyoje, kwa upande wa Dodoma tunazo wilaya 7, lakini wilaya zilizobahatika kuingia kwenye mradi huu ni wilaya 3, Chemba ikiwa miongoni mwake. Tunayo wilaya ya Chamwino, tunayo wilaya ya Chemba na wilaya ya Kondoa, ambao ni jirani zetu hapa. Ukiangalia kwa upande wa asilimia za upatikanaji wa maji ambazo ndizo zilizopelekea na sisi tuonekane, wilaya ya Chemba ni miongoni mwa wilaya ambazo ziko kwenye asilimia za chini sana za upatikanaji wa maji, kwa maana bado maji ni tatizo kwenye wilaya yetu. Wilaya ya Chemba ambayo tuko sisi hapa leo tuna asilimia 51.9 hali ya upatikanaji wa maji. Tunamuonea mmoja tu hapo ambaye ni Bahi. Bahi ana asilimia 50.9. Kwa hiyo sisi ndio mnyonge wetu kidogo. Lakini wanaobaki, Chamwino ana asilimia 92.2, maana yake amevuka mpaka lile lengo la 2025. Wilaya ya Kondoa ana asilimia 94.4, amevuka naye lengo. Wilaya ya Kongwa ana asilimia 65.3 na wilaya ya Mpwapwa ana asilimia 57.3. Kwa hiyo utaona kwamba endapo Mungu atajalia tutapata mradi huu, tunaweza tukawa na sisi tukavuta socks kidogo tukasogea kwenye ile lengo la asilimia 85 nukta 85 au zaidi ya hiyo.
Ukiangalia kwenye wilaya yetu, changamoto kubwa sana ni ya maji. Pindi tunapotaka kutatua changamoto hii, kuna visima ambavyo vinachimbwa ambavyo vikichimbwa inaonekana maji hamna. Wanakuja wataalamu wanapima, lakini pia baadaye wakati kile kisima wakati kinapoanza kuchimbwa maji hayapatikani. Wanachimba hata unakuta hata mita, wanafikisha hata mita 200 hata na 50, lakini maji hamna. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo inatukumba kwenye wilaya yetu. Kuna baadhi ya vijiji tumekata tamaa hata kuchimba, maana maji hayapatikani. Baadaye tunashauriana na manager wa RUWASA kwamba maji yatoke sehemu nyingine ili yapelekwe kwenye kijiji husika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Tunaomba serikali iweze kutuangalia kwenye hiyo changamoto hiyo.
Naiona changamoto ni kuhusu hii miradi yetu ya maji katika swala zima la usambazaji. Mara nyingi katika vituo vyetu au kwenye maeneo ya visima, kitongoji kitakachohusika upatikanaji wa kisima ndio kinakuwa kina sehemu kubwa sana ya kufaidi huo mradi, lakini vitongoji vingine inakuwa kidogo changamoto. Sasa usambazaji unachukua muda mrefu, kwa hiyo hata maana ya huduma ya pale kijiji fulani bado inakuwa haiwagusi wananchi. Mimi nadhani hilo la kwanza. Lakini la pili ni swala zima la uendeshaji, amelizungumzia mwenzangu kidogo, na ni kweli kipindi kirefu tumekuwa na uendeshaji kwa maana kamati za maji na nini, lakini yani mapato kwa muda mrefu huwezi kuyaona wala hayapatikani. Kila siku inakuwa ni changamoto. Sasa sijajua katika mfumo huu mpya, je, mwarobaini unapatikana? Utapatikana? Maana mradi uwepo na fedha ziwepo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika changamoto ambazo mimi binafsi ninazoziona, kwa mfano kwenye kata yangu mimi nina vijiji 7. Kati ya vijiji hivyo mtakuja kuna huduma mbili. Kuna huduma ya mradi wa Ntomoko lakini kuna kisima kirefu. Tatizo la jumla miundombinu.
Miundombinu ndio inakuwa ni tatizo. Kwa mfano mradi wa Ntomoko miundombinu yake ni shida. Kulikuwa na mapato makubwa sana, lakini yanazolewa inapopatikana emergency katika miundombinu ile. Japokuwa waliokuwepo site vijana wetu walikuwa wanajitahidi sana kwenda kushughulikia, lakini katika kutafuta vifaa, lakini vile vile vibarua na kadha wa kadha, inakomba kila ambacho mlicho kikusanya kwenda kukichukua benki, mpaka unaweza ukashangaa bwana, tulikuwa na hela nyingi lakini zimesha kombo zote. Kwa hiyo miundombinu ya mabomba, lakini vile vile miundombinu ya malambo ya ng'ombe, milambo ya ng'ombe haipo. Kwa hiyo watu utakuta wanaponyesha ni anachota kwenye kituo cha kuchotea maji watu, basi inakuwa sasa wanafanya hata kuwa mchanganyiko tu na mifugo pamoja na watu.
Changamoto ya kuhusu maji kwenye wilaya yetu hususani, kwanza niwapongeze RUWASA kwa sababu inaonekana kwa kiwango cha asilimia kidogo sasa hivi panaonekana muonekano ni mzuri, japo bado tuko chini na tunayo changamoto kubwa ya maji kwenye wilaya yetu kwa ujumla ya Chemba, hususani kwenye kata yangu ya Chandama na vijiji vitatu. Kijiji cha Mapango kina huduma ya maji, kina visima vitatu vya taasisi viwili na cha serikali kimoja. Kijiji cha Chandama kina kisima kimoja cha serikali ambacho tangu kichimbwa kilishatoa maji tayari sasa hivi, ila huduma kwenye usambazaji bado. Na tukiangalia kwa uwiano wa pale na wananchi wa pale na huduma zinazopatikana na maeneo husika ya kisima mahali kilipo, huduma jinsi inavyopatikana kwa kuyafata pale pamoja na mifugo. Kisima kipo karibu na maeneo ya mashamba ya watu. Kwa kipindi cha kiangazi mifugo wanafata maji kwenda kunywea pale pale. Sasa hiyo changamoto, na ni maeneo ya mashamba ya watu, kwa sababu tulijua kwamba baada ya miundombinu kutengenezwa, malambo, vituo vya kuchotea vitakuwa vimeshakuwa tayari na huduma zitaendelea kupatikana kule, lakini sasa inalazimika kufata hapo hapo kisimani.
Binafsi naona kuna changamoto kwenye namna ya utekelezaji wa miradi mipya ambayo mnaifadhili nyinyi RUWASA. Sijajua tatizo liko wapi, kwa sababu kuna wakati tukimwona waziri wa maji majukwaani na namna anavyowasilisha, namna anavyofanya kazi na hali halisi, unakutana na mbingu na ardhi. Kwenye kata yangu kuna mradi upo kijiji cha Hubunko. Huo mradi umekuwa muda mrefu mno. Bahati mbaya sana, pengine sijui tumshauri nani. Mimi binafsi ningeulizwa nipendekeze namna ya kuisimamia hiyo miradi, ningependekeza meneja huyu wa RUWASA wilaya ahusike kwenye kutafuta mkandarasi na hata kuingia mkataba na huyo mkandarasi kuliko sasa mnavyofanya. Inavyoonekana anayeingia mikataba ni meneja wa mkoa RUWASA, ambaye sisi kama wananchi wa Hubunko kumpata huyo meneja wa RUWASA lazima tuanze kumtafuta. Kumfikia meneja wa RUWASA mkoa sisi ni mchakato, tofauti na ambavyo angekuwepo meneja wa RUWASA wilaya. Tuna mradi sasa unaenda mwaka wa pili. Tulipoenda kuutambulisha ule mradi kwa wananchi, tulitangaza tumepata milioni 300 na, lakini imefikia mahali mkandarasi amekaa pale, amekimbia, ameondoka na madeni, na sisi tulikuwa tuna mradi, baadhi yetu wamechukua baadhi ya vifaa, lakini ukimtafuta mkandarasi ukamuuliza, anasema hajawahi kulipwa. Kwa hiyo nadhani changamoto kama ambavyo tumeambiwa tuseme, changamoto ya kwanza kwangu mimi ni ya namna ya ninyi RUWASA mnavyotoa fedha kwenye hiyo miradi mipya ambayo ipo vijijini.
Kweli huduma ya maji kupitia RUWASA. RUWASA ni wasimamizi wazuri sana wa vitengo vya maji na kuondolea kina mama ndoo vichwani. Lakini Sasa hivi katika kijiji changu cha Songambele pale kuna matatizo, maji ni madogo, maji ni madogo, vitongoji napeana zamu kwa kuchota, na kitongoji kinapochota maji wasipomalizika, siku yao ikimalizika, basi madumu yanakaa yanangojea mpaka kesho kutwa. Hata hivyo pale maji tunayohudumia ni vitongoji viwili, kitongoji cha Chamburi na kitongoji cha Songambele. Hawa ndio wanapeana zamu. Lakini tukiangalia mpaka sasa hivi pale pale kijijini kuna wafugaji wapo hata wa mifugo pale, ng'ombe hagusi wala mbuzi hagusi. Vile vile pia katika ujenzi, hata kuvitoa matofali haya maji hayatoshi, na kwa siku mtu mmoja anapata dumu 4 za maji, zamu yake imekwisha. Na tukiangalia pale kuna familia wa shule, watoto wa shule, tuna mahitaji mengine mengi pale majumbani, kutaka kufua, kufanya nini, utakuta pale ni shida, ni tatizo.
Kwa kweli tuna changamoto nyingi hasa kwenye eneo langu la Chase. Kama tunavyofahamu, hii miradi ya maji na visima virefu ni visima vya zamani, ni zaidi ya miaka 40 visima vimechimbwa, lakini kwa kipindi chote hicho maji yalikuwa hajasambazwa kwenye vitongoji na maeneo mengine. Tulibahatika kusambaza vitongoji vichache vitatu kwenye eneo letu, lakini tukumbuke changamoto inayotusumbua ni miundombinu, kwa maana ya mabomba chakavu na miundombinu chakavu, maji yanavuja. Yani changamoto kubwa inayotukabili ni miundombinu mibovu ya miradi ya maji, na kama tunavyofahamu CBUSO, kamati za maji kipindi hicho, serikali za vijiji kupitia RUWASA, tunakuwa hatuna fungu labda kwenda kukarabati miundombinu na hatuna bajeti ya kukarabati. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia maji, maji mengi yanapotea. Kwa hiyo changamoto kubwa inayotukabili kwenye maeneo yetu ni miundombinu ya zamani na mibovu, lakini tukumbuke na mahitaji yanaongezeka ya wananchi. Walichimba visima kwa mahitaji ya kipindi kile, lakini kwa sasa wananchi wameongezeka na matumizi ya maji yamekuwa ni mengi kwenye maeneo yetu, na maji hayo hayo tunashare kwa upande wa binadamu pamoja na mifugo. Kwa hiyo na pia tunatamani ingewezekana kwenye maeneo makubwa kama ya Chase hata tupate visima viwili angalau kupunguza adha ya maji kwenye maeneo yetu.
Changamoto kubwa ambayo ninaiona, ambayo kwa namna moja ama nyingine inawezekana pia ikawa imetupelekea kwenye zile asilimia chache, nadhani linaweza likawa ni tatizo la kisera na linaweza likawa ni juu yetu hapa, tunaweza tukalichukua tukalipeleka kwa wakubwa zaidi. Kumekuwa na changamoto ya namna ambavyo wanavijiji wetu wanaishi, wanakuwa mtawanyiko ni mkubwa sana. Huduma inafika kijijini, lakini bado kunakuwa kuna vitongoji, na ndani ya hivyo vitongoji bado wananchi wanaishi mbali zaidi. Kwa hiyo tukija tukiangalia idadi ya wananchi ambao wanapata huduma ya maji kwa sehemu ambayo tumepeleka point hiyo, idadi inaweza ikawa ndogo, lakini tukiwa na sera ambazo zitatuongoza kwenye namna ambavyo tunapaswa kuwapanga wananchi katika vijiji vyetu, inaweza pia ikatusaidia. Asante.
Changamoto tulionayo pale katika kijiji chetu, kwa kweli tuna changamoto kubwa ya miundombinu, haswa mabomba ni machakavu mno, yanapasuka. Kwa hiyo tunapoteza maji mengi mno, maji mengi sana yanapotea bure, na changamoto yenyewe hiyo imesababishwa na hawa wenzetu kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, hawa wenzetu wa RUWASA. RUWASA walipokuja, mkataba wao ulikuwa unaonyesha kwamba wachimbe kisima chao ili waweze kupeleka maji moja kwa moja hadi kituo cha afya. Lakini walichokifanya, wakenda wakaunganisha tu kwenye kisima cha kwetu cha zamani, na kisima chetu kile cha zamani kina muda mrefu, ndio miundombinu hiyo iliyochakaa toka mwaka 72. Sasa wameunganisha, kwa hiyo maji yale mabomba ni kupasuka kila mara, ni kupasuka tu.
Maneno yangu mawili tu kwenu. Tuna wajibu wa msingi wa kuwasikiliza vizuri. Tuna wajibu wa msingi wa kwenda kuyafanyia kazi yale wamejenga. Kuna wajibu wa msingi wa kwenda kuwaelewesha. Nyie ni sehemu ya watu wachache mliopata faida ya kunufaika na maelezo ya msingi kutoka wakufunzi.
Si tu muende mkakae nayo, hapana. Wajibu wenu wa msingi ni kwenda kuelewesha. Mko wenye viti wa vijiji, mpo watendaji wa vijiji, mpo watu ambao tunaamini mna influence huko kwenye vijiji vyetu, mtawaeleza namna bora na sahihi ya huu mradi ambao unaweza kuendelea. Wakati mwingine kumekuwa na resistance, msuguano au nini kwa Kiswahili resistance, ukinzani. Yaani mara nyingi nilikuwa Chambalo juzi, yaani unakuta tu watu wanakataa tu mradi tu. Sasa unauliza mnataka nini sasa? Nataka niwahakikishie, chukueni maneno yangu. Wazungu wana msemo wao, wanasema there is no free lunch. Hakuna cha bure sasa hivi. Lazima wewe, serikali inapowekeza, ni lazima na wewe uwekeze kusonga mbele. Niliwaambia watu wa Chambalo hawataki kuchangia, watoto wanakaa chini. Haiwezekani, na serikali haina uwezo wa kununua madawati. Lazima tufike mahala. Je, tuachie watoto wetu wakae chini? Hapana, lazima tusimame pamoja kuhakikisha tunawanyanyua wakae kwenye madawati ili watoto wasome, washindane na mtoto aliyoko Manzese ambaye amekaa kwenye dawati, washindane na mtoto ambaye aliyoko Mbeya ambaye amekaa kwenye dawati. Ni lazima sisi wenyewe tusimame. Niwashukuru kwamba mmeelewa vizuri mafunzo haya. Niwashukuru na ninaamini kwamba tija yake itakuwa kubwa. Niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu mko hapa. Naamini mtaendelea kuyahubiri haya mlioyaelekezwa hapa ili tusipate ukinzani mkubwa. Huku nyuma tushazoea maji unaenda tu kuchota, si ndio? Si ndio? Mimi wakati nakuwa maji unaenda kuchota bure tu. Lakini ni ukweli usopingika. Usopingika au hakuna maji tena sasa hivi yanayochotwa bure. Mimi nilivyokuwa mpaka naenda sekondari hakukuwa, lakini sasa hivi kule kule ambako nilikuwa nachota bure hakuna tena hayo maji. Yapo maneno ya msingi nimesema kwamba wakati tunapata uhuru wa Tanzania walikuwa milioni 8 tu, sasa hivi tuko milioni 60. Unaweza kufikiri, je, serikali hiyo hiyo, je, uwiano ongezeko hili uwiano huu unafanana na uchumi? Jibu likiwa hapana, maana yake ni lazima mwananchi achangie kupata huduma bora na nzuri zaidi.